Bana, zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, Tanzania Derby ambayo inakutanisha Young Africans wakiwapokea Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu zote zikitoka katika kucheza michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Simba akifuzu kuelekea kule makundi, lakini Yanga akienda kucheza playoff dhidi ya timu kutoka Tunisia. Nimemtafuta mchambuzi wa masuala ya soka kutoka Global Publishers Marco Aurelius Mzumbe, beki mchawi, aweze kutupa tathmini fupi ya kiufundi kabisa kuelekea katika mchezo huo. Beki mchawi, nataka unipe uchawi wako kiufundi zaidi kuelekea katika huo mchezo.
Kwema.
Pep Guardiola mnene, takwimu zake bora kabisa katika michezo ambayo takriban 8 ambayo imeongoza klabu ya Simba, lakini Nabi tunajua huyu ni profesa ambaye ameiongoza Yanga mpaka sasa hivi ni unbeaten. Wanaenda kukutana katika mchezo wa dabi, na mara nyingi wanasema dabi bwana hauna mwenyewe. Kwa namna ambavyo nakitazama kikosi hichi katika swala la ufundi wa walimu wote wawili, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ni wa dabi kwanza. Ni dabi kwa sababu dabi zinakuwa zina mambo mengi sana nje ya uwanja.
Maana kuna mchezo afu kuna dabi.
Kuna mchezo afu kuna dabi. Na ndio maana ukiniuliza ni mchezo aina gani lazima nitatanguliza kwanza neno dabi. Kwa sababu matokeo ya dabi yamekuwa wewe mwenyewe unayafahamu. Yaani kila mtu anapozungumzia dabi, wachezaji, makocha wamekuwa wanaifahamu. Unaweza kukuta mtu ana kikosi kizuri, wachezaji wazuri, analizi mzuri ya mchezo ya nyuma, consistency ya matokeo mazuri, lakini bado akapoteza. Hiyo ni dabi. Na ndio maana zikaitwa dabi. Kwa hiyo kwa historia ya hivi karibuni unaona kabisa Yanga amekuwa na matokeo mazuri ya dabi. Hiyo inampa yeye, tunasema inampa confidence kuelekea katika mchezo huu. Lakini pia Simba unaona currently wana matokeo mazuri. Michuano ya ndani na michuano ya nje. Kwenye ligi Simba anaongoza ligi, lakini kwa tofauti ya mabao ya kushinda. Wote wana pointi 13 katika michezo mitano ambayo wamecheza, wameshinda minne, sare moja, na Yanga pia hivyo hivyo. Lakini kwenye michuano ya kimataifa unaona Simba ametoka kufanya vizuri. Kwa unaona kabisa bado wana ile wana hali nzuri ya ushindi. Kwa hiyo naiona nafasi kubwa sana ya timu zote kufanya vizuri, lakini bado naamini timu zote zina vikosi vizuri na yoyote anaweza kuibuka na matokeo. Yaani siwezi kusema Simba kwa sababu amefanya vizuri katika michuano ya kimataifa basi atamfunga Yanga, na siwezi kusema labda Yanga kwa sababu ameshashinda katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Simba basi atakuwa na guarantee moja kwa moja ya kufanya vizuri. Kwa sababu nakumbuka kuna katika msimu uliopita pia Simba alitoka kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini alipoteza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo bado naweka 50-50 kwa timu zote mbili.
Kuna muda kwa research ambayo nimefanya mara nyingi ambayo timu kwa labda kwa kipindi fulani imeonekana kufanya vizuri, labda mfano Simba alivyokuwa anafanya kimataifa nini nini, anakuwa na ile confidence kwamba bwana tunaenda kwenye mchezo huu kuondoka na matokeo. Lakini sasa hivi kidogo naona Yanga rekodi yake kwa kuifunga Simba mfululizo kwa maana mara tatu mara nne, amekuwa mchezo huu anaonekana kwenda na confidence zaidi, bwana tunaenda kumfunga hata kama tumetoka huku wanatudharau sisi kwamba hatujafanya vyema, lakini wanaona kabisa kama wameshajihakikisha kwenda kupata matokeo. Uone hii inaweza ikawa tatizo kisaikolojia, kwa maana Simba wakaenda kama underdog na kuamua kwamba kwa sababu tunataka kwenda kupata matokeo ili tupate heshima yetu.
Na mara zote huwa ambaye unajua mchezo wa dabi huwa una maandalizi mengi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unakuta mara zote Yanga anakutana na Simba katika hii misimu, Simba anakuwa na ile mentality kwamba mimi nimetoka katika michuano ya kimataifa, mimi ni mkubwa kuliko Yanga na nina uwezo mkubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo sasa kile ndio kitu ambacho kinawafanaga Simba relax kwenye maandalizi yote ya ndani na nje ya uwanja kama ambavyo wenyewe huwa wanasema. Sasa Yanga pale huwa ndio ambapo huwa anapambana zaidi ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Maandalizi nje ya uwanja yanakuwa ni mengi, ndani ya uwanja pia yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo wachezaji huwa wanaenda wanajitutumua kwamba hii mechi ni ya kwetu. Sasa wakati ule ambao Simba wanaamini kwamba ni game ya kawaida, wao tayari unaona wachezaji wa Yanga tayari wameshajitutumua na mwisho siku wanapata ushindi. Lakini hii pia imetokea hata katika miaka iliyopita. Unakumbuka kuna kipindi ambacho Yanga ilikuwa iko vizuri, Yanga akina Didier Kavumbagu, akina Mrisho Ngassa waliweza kuibuka na ushindi, waliongoza mabao matatu kipindi cha kwanza, cha pili watu wakachomoa. Sasa ile unaona Simba ile ilikuwa akina Mkude, akina Ndemla ndo wanaibukia, William Gallas, Luciani.
William Mgala.
Kwa hiyo wale walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa kwa Simba walikuwa ni wachezaji ambao wanachipukia. Kwa hiyo waliutaka ule mchezo, walitaka kuonyesha jambo. Lakini kwa upande wa Yanga waliamini kwamba mechi tushaimaliza na Simba hii haiwezi kutufunga. Kwa hiyo walirelax. Sasa hivyo ndio ambavyo vimewatokea Simba katika miaka hivi karibuni. Wanaamini kwamba tumecheza mechi nyingi za kimataifa, tuna uwezo wa kushinda dhidi ya timu yoyote. Walikuwa wanaamini kwamba Yanga ni timu ya kawaida tu, hawezi kupata matokeo mabaya. Sasa mwisho wa siku unakuta Yanga wanajitutumua, wanapambana, wanapata matokeo. Lakini ukija hata kiufundi, Yanga kwani wakipata ushindi dhidi ya Simba litakuwa sio jambo la kawaida, yani itakuwa sio jambo geni, kwa sababu Yanga wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri wenye quality nzuri. Lakini pia hata Simba mara zote ambazo wamefungwa na Yanga bado Simba alikuwa na quality kubwa. Kwa hiyo mpira ndio ulivyokuwa, ndio unavyokuwa, na ndio maana hata sisi wenyewe tumekuwa tukiupenda kwa sababu na matokeo ambayo yamekuwa ni ya tofauti. Lakini
Simba ya Mgunda imeonekana kucheza tofauti, imekuwa ina kasi, imekuwa ina hali pia, lakini kwa namna ambavyo anakibalance kikosi chake, kwa maana wakina Mzamiru Yassin, Kanuti, huoni kama hii itawasumbua sana? Manake Zahera juzi alieleza kwamba wachezaji wa Yanga basi wanakosa kama uwajibikaji vile, kama wamelizika hivi.
na hilo limeonekana kwa upande wa Yanga, kuna shida kidogo ambayo imeonekana wanapokutana na timu ambayo imetimia na inacheza kwa malengo. Kwa sababu Yanga huwa wana tatizo moja kwanza la kupata nafasi nyingi na kutumia chache. Hilo ni tatizo kubwa sana ambao wamekuwa nalo katika miaka hivi karibuni. Ongezeko la wachezaji wengi wa kimataifa kidogo, ujio wa Fiston Kalala Mayele umewasaidia, lakini bado hata Mayele mwenyewe anaweza akapata nafasi tano akazitumia mbili au akatumia moja au tatu. Kwa hiyo hilo limekuwa linawagharimu sana. Lakini kingine hawajapata mechi nyingi sana za kimataifa ambazo uliona katika michuano ya kimataifa jinsi gani ambavyo wamestruggle dhidi ya Al Hilal. Simba safari hii unaona wenyewe jinsi ambavyo wanazungumza, kuanzia viongozi, wachezaji wanavyoitaka hii mechi ya Yanga, kuonyesha kwamba labda pengine kuna kitu ambacho walikuwa hawakifanyi, safari hii wanataka kukifanya. Kwa hiyo Yanga wakienda na momentum kwamba labda wakienda na akili ya kusema kwamba sisi tunaenda kuwafunga Simba kama ambavyo tunafanya, inaweza ikala kwao kwa safari hii, kwa sababu naamini safari hii Simba ukiachana na Mgunda tayari kuna wachezaji ambao walikuwa ni maingizo mapya, wameshaelewana na wenzao, wameshapata uelewa mzuri wakiwa na wachezaji wenzao. Mchezaji kama Moses Phiri katika mchezo uliopita alikosekana. Wachezaji kama wakina Okra wameshafahamu wachezaji wenzao wanacheza vipi. Wachezaji kama Kanuti alianza kidogo akiwa na majeraha, sasa hivi amerejea. Mzamiru Yassin aliyopambanaji imekuwa vizuri. Israel Patrick Mwenda alikuwa bado anasuasua katika kikosi cha Simba, pressure ilikuwa kubwa kulingana na uzoefu wake ulikuwa ni mdogo. Sasa hivi unaona kabisa Israel Patrick Mwenda anajiamini ugenini, anafunga bao zuri dhidi ya De Agosto. Kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba, wachezaji wanajiamini sasa hivi na wanaelewana vizuri na hali imetulia ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi naona kuelekea katika mchezo huu Yanga wanatakiwa wahofie sana Simba kuliko Simba ambavyo wanatakiwa waihofie Yanga, kwa sababu unaona kabisa Simba sasa hivi hali imetulia ndani ya timu, timu inafanya vizuri na wanajiamini. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wao wanataka kuboresha yale ambayo yameonekana kwamba ni matatizo kwa upande wao. Safu ya ulinzi ya Yanga pia bado haijatulia vizuri. Umeona katika michezo hii ya hivi ya karibuni Bangala anaingia, Mwamnyeto anaingia, Jobu anaingia, bado hali haijatulia. Kwa upande wa Simba msimu unaanza, walikuwa wanacheza Mohamed Ouattara pamoja na Inonga Baka. Combination imekataa, na unaona kabisa baada ya Ouattara kuumia wachezaji walikuja kucheza na Inonga Baka jinsi walivyocheza vizuri. Sio Kennedy Juma, sio Joash Obongo Onyango, wote wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo naamini Simba sasa hivi wameshajitafuta, wameshakaa sehemu yake. Kwa sasa hivi kwanza kwa Mwalimu Nabi naona ana pressure kubwa sana. Yaani hata leo hii kikosi cha Yanga naamini bado atakipanga pia kwa pressure, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji anawahamisha kwenye maeneo ambayo bado
Inakuwa ina athari yoyote hiyo? Manake katika kila mchezo unaweza kukuta labda ataanza Aucho, siku nyingine unamkuta Shua Boy, labda utamkuta Bigirimana, siku nyingine utamkuta Lomalisa huku. Inakuwa ina athari yoyote kwa timu?
athari ipo kubwa kubwa sana, kwa sababu leo hii unaweza ukampanga Morrison akafanya vibaya, watu wakasema kwa nini asingeanza Farid Mussa. Anaweza akaanza labda Tuisila Kisinda, tukataka labda kwa nini asingeanza Jesus Moloko, ana mchango mpaka leo. Yani kuna wachezaji viwango vinafanana ambavyo katika michezo ambayo wanafanya vibaya lawama zinakuwa kubwa sana kwa wachezaji, na ndio maana mchezo dhidi ya Al Hilal ulivyomalizika, washabiki unaona jinsi gani walikuwa wanalaumu wachezaji. Lakini kuna siku timu inapoteza kama mchezo wa pili ambapo wachezaji unaona wa Yanga walijitahidi japokuwa walifungwa, lakini huoni lawama zikienda kwa wachezaji wengi zaidi ukiachana na safu ya ulinzi. Lakini kwa wachezaji wa mbele sio Aziz Ki, sio Mayele alilaumu labda amekosa nafasi, sio Faisal. Lakini katika mchezo wa kwanza unaona jinsi gani ambavyo walilaumiwa, uwajibikaji ulikuwa ni mdogo. Sasa ukiangalia hivyo kwamba labda wachezaji wengi wa Yanga viwango vinakuwa vinafanana fanana, kuna muda wanakuwa wana faida kwenye timu na bado timu inakuwa inakosa matokeo, hapo ndo zinapoanza kuwa lawama. Kwa hiyo hata leo hii sasa hivi ukimwamsha mshabiki wa Yanga umwambia kupangia kikosi cha Yanga, watatofautiana. Tofauti na mtu ambaye akipanga sasa hivi kikosi cha Simba, anajua kabisa Onyango ataanza, Inonga Baka, Israel Patrick Mwenda kwa sababu Kapombe hayupo, Shabalala, Mzamiru na Kanuti, Chama namba 10, 11 atakopo Okra, namba 7 labda atacheza Sako au Fili au nani au Kibu Denis mbele nani Fili. Lakini sasa hivi ukija kwa Yanga, tuna mwingine atataka acheze Aucho na Faisal, mwingine atataka Faisal acheze juu, mwingine atataka Aziz Ki anze winga, mwingine atataka Aziz Ki acheze namba 10, mwingine atataka nanili Bangala acheze na Aucho. Kwa kuna vitu ambavyo kwenye kikosi cha Yanga mpaka sasa bado vitu havijakaa vizuri. Kocha anajaribu kuwahamisha wachezaji na muda mwingine hiyo inapelekea kuwa na hali mbaya, matokeo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa waende vizuri katika mchezo dhidi ya Simba. Na kwa sababu Simba safari hii wameamua wanaitaka hii mechi. Na Yanga wakienda na akili za kwamba tumeshapata ushindi dhidi ya Simba, Simba hatuwezi, wataumia. Na hiyo itakuwa mbaya, mbaya sana kwa benchi la ufundi la Yanga. Tayari mshatolewa katika michuano ya kimataifa, bado mpoteze tena katika mechi ya dabi ambayo tumaini ambayo limeonekana ni tumaini kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu sasa hivi Yanga wanatambia hilo kumfunga Simba. Sasa ukifunga mtani sasa hivi kidogo inakuwa ni afadhali.
Kumfunga mtani kidogo nafuu.
Sasa wakipoteza matokeo dhidi ya mtani watakuwa na hali ngumu sana Yanga.
Ndio. Bana, huyo ni beki mchawi Malcolm Mzumbe, mchambuzi kutoka Global Publishers, akichambua mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa siku ya Jumapili katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunazungumza naye mambo mengi sana. Cha mwisho cha kumalizia bwana, wewe ungependa kumuona Pep Guardiola mnene labda akapiga suti, maana suruali yake imekuwa gumzo kidogo. Watu wana mashaka nayo.
Amna, unajua ni style za makocha. Kwa mfano kama Jurgen Klopp kocha wa Liverpool, kumuona amevaa suti ni ngumu sana. Mara zote anakuwa anavaa tu zile track suit. Lakini ukimwona Pep Guardiola lakini ukimwona Pep Guardiola jinsi gani anavyonyonga suti zile unafurahishwa.
Ziko tofauti tofauti watu wanachosema.
Steven Gerrard sasa hivi naye kaja na style yake tofauti, anapiga kizibao ndani, afu suti inakuja juu, tai inapitia kwa ndani. Kwa hiyo Mgunda mwacha apeperushe bendera na nani na majinsi yale.
Bwana, shukrani sana.
Bwana pamoja.
Kila la heri, kazi njema bwana.
Asante sana.